Yes, mtazamaji wa Asam Online TV, bado tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa baraka, mwezi wenye neema, wenye hekima ndani yake, lakini una mengi mazuri ambao kimsingi Mola wetu ametuletea na sisi tunautumikia kama tulivyoambiwa kwamba mwezi huu umejigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza tunaambiwa ni la rehma, la pili ni maghfira na la tatu ni kuomba kuachwa huru na moto. Sasa Asam Online TV bado inaendelea na harakati za Ramadhan Quiz na mimi ni Musa Rashidi, nyuma ya kamera ni Abdur Rahim. E bwana, kubwa zaidi shukran ziende kwa Asam Electrical kwa wadhamini wetu hawa pamoja na Zan Plan ambao kimsingi wao ni muhimu sana kwa sababu ndo wamekuwa wakishiriki kubwa zaidi kutudhamini katika kipindi hiki cha Ramadhan Quiz. Kama unavyofahamu basi huwa natembea na zawadi zangu na zawadi zangu kubwa zaidi ni msala pamoja na masaf. Kimsingi zote zina umuhimu kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tumeelezwa sana kusoma Quran, kusali na vitu kama hivyo. Kwa vyote hivi ambavyo mimi navitoa vitakuwa na umuhimu sana kwenye kipindi hiki na miezi mingine, kwa sababu Ramadhani ni kama chuo tu. Sasa ndugu zetu hawa Asam Electrical Company pamoja na Zan Plan wao kwa makusudi kabisa wametudhamini, lakini kwa wewe ambaye unahitaji kudhamini vile vile, nimekuwa nikikwambia namba zinapita hapo, basi kikubwa zaidi unaweza ukadhamini na ukawasiliana na sisi ili mradi basi kuyajenga na vitu kama hivyo. Yes, nipo katika eneo jingine hapa na eneo hili nipo katika eneo la Mikunguni na sasa basi naendelea na harakati zangu za kuuliza maswali. Pembeni yangu hapa ninaye ndugu yangu na nitamuuliza swali, akipatia basi ataondoka na zawadi moja kati ya hizi ambazo nipo nazo, aidha mswala au masaf. Sheikh, assalamu alaikum.
Salam.
Kwema, sogea hivi kidogo basi, sogea hivi kidogo alafu muangalie director kule. Sheikh, unaitwa nani?
Naitwa Salum Ali Rashid.
Salum Al-Rashid.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa hapa au umekuja kufanya shughuli?
Kwa kufanyia shughuli si makazi.
Basi Sheikh bwana, mimi hapa nina zawadi zangu na hizi zawadi bwana nataka kuzitoa, dhamira ni kuzitoa.
Ndio.
Lakini kuzitoa kwa challenge na vitu kama hivyo unajua eh?
Bila shaka.
Na inshallah Mwenyezi Mungu ambao amebariki kwa kiasi kikubwa kudhamini hizi zawadi, tuwaombee kwanza, Mungu awafungulie kwa yale ambao wanayataka.
Allah awajalie baraka na pia wazidi, Allah ajalie wazidi kwa wanatoa na si kwa sababu tu ya Ramadhani na masiku mengine pia, ili kuhamasisha. Ingawaje Ramadhani ndio imekuwa ziada ya kufanya ibada hususan kutoa, maana katika mlango wa sadaka, basi kwa Ramadhani imekuwa zaidi.
Yes.
Takia kila la kheri, Allah akufanyie wepesi na wazidi kutoa.
Inshallah. Sasa Sheikh bwana, mimi nakuuliza swali langu.
Bila
Mwenyezi Mungu ametuletea sura nyingi sana. Sura, nikizungumza sura zile sura.
nazifahamu katika Qurani,
Ehe. Lakini sura zote hizo hakuna sura maalum ambayo imemzungumzia mwanaume, ila kuna sura maalum kabisa ambayo imemzungumzia mwanamke.
bila shaka zungumzia mwanamke, ndio
Naweza ukaniambia ni sura gani hiyo?
hii inaitwa Suratun Nisai.
Uhakika.
Suratun Nisai, hilo Nisai ina maana hiyo neno mwanamke ndani mna, bila ya shaka Suratun Nisai ni sura ambayo imekuja kwa ajili ya wanawake.
Una uhakika Sheikh?
Mna hukumu nyingi sana zinahusiana na mambo ya wanawake, ijapokuwa zipo na nyingine zinahusiana, lakini Suratun Nisai khususiya mpaka jina lake.
Naona kama umekosea hivi, au nikubadilishie swali?
Basi chakosea Suratun Nisai, maana hiyo hilo neno Nisai kwanza ni sura ya wanawake. Yeah.
Ukiachana na sura hiyo, kuna sura nyingine ambayo amezungumzia mwanamke?
Zipo Suratun Nur zinazungumza sana masala ya hukumu na sheria zinahusiana na sana na wanawake, mambo ya talaka zima humo wanazungumzia wanawake pia.
Mashallah, jazakallah. Hachagua hapa zawadi gani tukupatie?
Mimi zawadi sichagui, zawadi unipe mwenyewe.
Mimi ninazo mbili hapa, nina msala na hii masaf. Ipi ambayo unaitaka?
Nipe mswala.
Msala. Huo hapa basi.
Ya shukrani, jazakallahu khair.
Shukran na Mwenyezi Mungu inshallah akujalie. Umeshapata watoto?
Nashukuru na wawili.
Hongera sana basi, washike dini kwanza.
Inshallah tunajitahidi katika hilo.
Shukran sana, asante sana.
Na shukrani.
Haya.
Karibu Mikunguni.
Asante. E bwana, nimetoa zawadi leo hii hapa eneo hili la Mikunguni na Shaha hapa tumeenda na challenge fulani lakini ameipata. Kubwa zaidi usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili basi uwe mwanafamilia wetu. Mimi ni Musa Rashid na nyuma ya kamera ni Abdurrahim. Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak.